Yes, bana, leo ni siku nyingine ya kihistoria kwenye soka la Afrika lakini pia kwenye soka la Tanzania ambapo wananchi watakuwa na kibarua kigumu sana dhidi ya Medeama kutoka Ghana. Mechi ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wananchi wanashika ama wanaburuza mkia kwenye kundi lao, lakini Medeama wako nafasi ya tatu ikiwa tofauti ya alama mbili pekee. Leo hii ni mchezo mwingine ambao utakuwa ni mchezo wa kufa ama kupona kwa wananchi. Haji Manara anasema uwanjani tuwahi mapema ili kuepusha misongamano ya uwanja. Hii ni siku kubwa sana kwetu. Tajiri kabeba mzigo wetu kwa sababu tumekuwa wavivu kujaza uwanja, akaona umuhimu wa mashabiki waje wajaze uwanja. Shida wengi mtachelewa baadaye kuwa na fujo, na waomba tujitahidi kuwahi ndugu zangu. Na mimi mwenyewe nakuja na nitakaa upande wa manispaa ya Temeke nikiunga mkono juhudi za Ghalib Said Mohamed GSM aliyetununulia jezi zote za Benjamin Mkapa. Ni GSM Day, haipaswi kuwa na matokeo tofauti na ushindi, sio sare wala kupoteza mchezo, ni ushindi pekee. Wachezaji wetu kikubwa ni kuja kuwapa sapoti na kuwaombea dua. Mengine ni jukumu letu na benchi la ufundi. Kwa leo hakuna excuse nyingine zaidi ya alama tatu. Kashindeni mkae pazuri kwenye kundi, kashindeni kawapeni furaha pia wananchi, kashindeni na kumpa heshima bepari wetu GSM. Young Africa NB hatimaye mimba imeingia bana, shida mjini nzima, mimate watu wanatema. Hii ni baada ya Simba kushinda goli 2-0 dhidi ya Wydad Athletic Club. Ndio maana Manara anasema hatimaye mimba imeingia, lakini anawaita mashabiki wa Young Africa, mashabiki wa soka na wapenda soka wote kwa ujumla Tanzania kujitokeza kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Medeama hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika, ikiwa tiketi za mzunguko wote zimelipiwa. Kwa hiyo ukifika na jezi yako Young Africa unaingia bure kutazama mechi hiyo majira ya saa 10 kamili katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Ni mechi ambayo wananchi wanahitaji ushindi, ni mechi ambayo haitakuwa na faida yoyote kwa wananchi iwapo watapata sare kwenye mchezo huu wa leo, na kama watapata sare ama kupoteza, basi safari na matumaini yao ya kusonga mbele zaidi itakuwa imeishia hapo, kwa maana wataendelea kusalia na alama zao mbili ama tatu kama watapata sare kwenye kundi, na mechi ambazo zitakuwa zimesalia ni mechi mbili pekee, itakuwa vigumu sana kwa wananchi kutoboa. Kwa hiyo basi ni mechi ambayo mashabiki wanapaswa kujitokeza na kushangilia kwa nguvu sana ili kuweza kuwapa pressure wachezaji wa Medeama, lakini pia kuweza kuwapa nguvu zaidi wachezaji wao kupambana kwa dakika 90, kwa maana wekundu wa Msimbazi jana wamefanya makubwa, wamemlaza Wydad bila viatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wakavuna alama zote tatu na kukaa nafasi ya pili ya msimamo wa kundi B, ambapo wanao uwezo mkubwa wa kutoboa kwenda kucheza hatua ya robo finali. Leo ni siku ya wananchi kufanya makubwa kwenye soka la Tanzania kama watamnyoa vyema Medeama kutoka Ghana, lakini kama hawatafanya hivyo, basi itakuwa ni mechi nyingine ngumu sana kwa wananchi. Lakini yote kwa yote, dakika 90 zitakwenda kuamua nani mbabe, nani atakuwa ameambulia sare, nani atafurahi na nani atabaki anaendelea kusalia na kulia. Nini maoni yako? Asante na bye bye.